Hapa nikupe shukurani zao za dhati kabisa kwa kunitibu India maradhi yale ya gerezani na mengine yaliyokuwa si ya gerezani yaliyoonekana huko. Zaidi ya milioni 60 zimetumika kunitibu mimi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, vijana kwenye chama chetu kazi yao ni kutolewa kafara, kupelekwa mbele ya mtutu ya bunduki wakagombane na serikali na kuwakuta ya kuwakuta, alafu wanatupwa huko. Zaidi ya vijana maelfu kwa maelfu hivi sasa maisha yao yamesambaratika, hawajui cha kufanya, hawana mbele, hawana nyuma, hawana pa kuanzia. Mheshimiwa, kwa taarifa yako, hawa wote nimeshawakusanya, nitakuletea uwapokee mmoja baada ya mwingine, na kila mmoja ana umati zaidi ya uwapa, maana wana hasira kuliko mie. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa, wengi wengi tunakuja kwako baada ya kuona kazi yako unayoifanya ya kuijenga nchi yetu na kusimamia ustawi wa watu wetu. Hatukutengenezewa siasa sisi kwa ajili ya kuwafanya watu fulani washike hatamu wale na familia zao. Laiti ingelikuwa ni hivyo, basi ningelazimisha kubaki ACT Wazalendo, mabosi wangu wawe wakubwa wale na familia zao. Lakini tumeingia kwenye siasa kwa sababu ya kuguswa na matashi ya watu, na ndiyo kazi ambayo wewe unaifanya. Kwa upande wa siasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza sana, mimi na kwa niaba ya wenzangu tuliokuja hapa kukurejeshea kadi za chama cha ACT Wazalendo. Kazi unayoifanya ni kubwa ya kujenga siasa za nchi hii, umoja na mshikamano, upendo miongoni mwetu, lakini pia hata hilo wanalolihubiri wao kila siku, maridhiano, maridhiano, maridhiano. Mheshimiwa, wewe ndio bingwa wa maridhiano. Siku moja tu baada ya kuapishwa, tuliokuwa jela sote tulitoka. Lakini nadhani mpaka sasa Mheshimiwa, hakuna mwenye maradhi makubwa wala madogo aliyoyapata kupitia siasa za uchaguzi wa mwaka 2020 ambaye hajatibiwa na wewe mwenyewe. Lakini Mheshimiwa, yote madai aliyoyataka Maalim Seif Sharif Hamad tayari umeshayafanyia kazi kwa 99%. Pamoja na kwamba wanakubeza, wanakutukana, lakini Mheshimiwa, tunafahamu nia yako na dhamira yako. Songa mbele, usirudi nyuma. Wanachokifanya ni kutengeneza credibility yao ambao washaipoteza tayari na wala haitorudi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naomba uniruhusu sana sana na wimbo wa Chama cha Mapinduzi na upenda sana, mkongwe kidogo, wale digital watatusamea, watamung'unya mung'unya midomo. Naomba ni uimbe dakika moja tu, alafu nishuke hapa. Mko tayari? Haya basi, naomba mniunge mkono. CCM chama, chama hicho, chama hicho, Chama cha Mapinduzi, chama Samia, chama, chama hicho, chama, chama hicho, Chama cha Mapinduzi, cha ndugu yetu Rais Hussein Mwinyi ni barabara. Yeah. Kuna wale wachache wakorofi wasiompenda na wanune wavimbe wapasuke, shauri yao si vijana wa Chama Mapinduzi. Tumeridhika kwa hekima, uongozi na busara, tunamuhitaji CCM hoye! CCM hoye! Tunazima zote, tunazima zote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Wale